Huyu ni baba akieleza kile ambacho mwanaye alimwambia kabla ya kufariki dunia.
Kauli ya mwisho, yani kauli alizonieleza zilikuwa kauli mbili. Kuna moja alinieleza alikuwa yuko kule ameenda kwenda kuoga. Nilipofika nikamkuta ameinama hakuoga, nikamwambia vipi? Akasema nasikitika babangu, unapoteza hela sana juu yangu. Basi baada ya kuniambia hivyo ikabidi mimi nikamwambia wewe ni mtoto wangu, nina wajibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo usiwaze habari ya hela, mimi ninachojali ni uhai wako. Basi hakuniambia neno lingine, nikamchukua mkono tukaingia ndani. Basi mara ya mwisho ndo ameniambia tukiwa hospitali. Sasa hiyo namshusha, akasema baba nimechoka.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mwanafunzi wa kidato cha nne aliyejulikana kwa jina la Luis Emmanue mwenye umri wa miaka 17 aliyekuwa akisoma katika shule ya sekondari ya St Mary's iliyopo Manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, ambaye amefariki dunia mara baada ya kunywa kemikali inayodhaniwa kuwa ni ethanol akiwa na wenzake wawili wakiwa katika chumba cha maabara katika shule hiyo. Wanafunzi hao watatu walikuwa wakifanya usafi katika maabara ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo iliyopo shuleni hapo, huku wakisimamiwa na mwalimu John Mtafya ambaye alitoka nje kuendelea na shughuli nyingine za kimasomo na kuacha wanafunzi hao wakiendelea na usafi. Ndipo walipoingia katika chumba cha kuhifadhia kemikali ambapo walichukua kemikali hiyo ya ethanol na kuinywa, na baada ya kumaliza usafi waliendelea na masomo pasipo kusema chochote. Baba wa mwanafunzi huyo Emmanuel Mashaka akizungumza kwa majonzi amesema mwanaye alikuwa mtoto wake wa kwanza na kamwachia masikitiko, huku mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu akisisitiza walimu kuendelea kutii maelekezo yote ambayo yanahusu maabara zilizopo katika taasisi za elimu, na ameunda kamati kwa ajili ya uchunguzi wa tukio hilo. Aidha, Mashaka ametoa rai kwa walimu kutoa miongozo madhubuti kwa wanafunzi kwani wao ni sehemu ya kutoa malezi.
Kutokana pia na msiba huu, sisi kama serikali pia tumeunda kamati ya uchunguzi kwa sababu tunajua bado tuna shule, tunazo shule nyingine za sekondari za serikali, lakini pia na shule binafsi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi SACP Kaster Ngonyani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa mwanafunzi mmoja amefariki akiwa katika hospitali ya rufaa Bugando akipatiwa matibabu, huku mwingine bado anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa Katavi na mwingine yuko vizuri na anaendelea na masomo.
Kuelekea katika hospitali ya rufaa Bugando Mwanza, na alifariki dunia tarehe 28 Mei 2024 akiwa anapatiwa matibabu mkoani Mwanza.
Sema kauli ya mwisho.
Hii ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.